Patia kibali cha kuwepo mahali hapa. Ametaja majina yake na mimi niongezee jina la kwangu la ukoo tunaandika wote Kapande, lakini naitwa Mchungaji Emmanuel. Kwa hiyo ongezea na hilo la pili. Namtumikia Mungu parishi ya Chimuli, hapo ndipo tulipo, tuna miaka 2 sasa tangu tumefika mahali pale. Tulikuja 2021 mwezi wa 12 tarehe 16 ndo tuliripoti pale, na 16 ya mwaka huu Disemba tulikuwa na miaka 2 kamili. Sasa tunaanza watatu. Kwa neema ya Mungu, kwa namna ambavyo ametuweka tukae mahali pale tutumike. Na nafasi nyingine ambayo hiyo mama ameitaja, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya utambulisho. Ni mara yetu ya kwanza kusali nanyi kwa nafasi hiyo, lakini pia ni mara yangu ya pili mimi kusali kwa kanisa hili tangu limeumbwa au limejengwa. Ni mara yangu ya pili mchungaji. Tulifanya ibada ya ndoa ya yule mzee wa kanisa, lakini pia ni lay canon. Ni nani namsahau jina lake, anafanya kazi Mackay House. Ufinyu, tulikuja na Eliadini aliyetuachia kijiti hiki. Kwa hiyo mimi leo ni mara yangu ya pili kusali kwenye eneo hili. Na sasa nianze kwa maneno haya. Kwanza kwa ajili ya pongezi kwa ajili ya ninyi nyote ambao mmevuka 2024 mmeifikia, tujipongeze kwa makofi kwa ajili ya upendo wa Mungu. Si kwamba tulikuja kwa nguvu zetu, hapana, ila Mungu ametuwezesha tumefika. Lakini jambo la pili, basi tuwape pole kwa yote yaliyowakuta, yawe ya magonjwa, vifo. Kuna wenzetu hapa wamekuja kushukuru. Wakati mwingine huwa watu wanajiuliza, wanashukuru kwa ajili ya mwenzao kafa? Hapana, kwenye misiba huwa kunatokea mambo mengi. Wakati mwingine anaweza kaondoka na mtu mwingine kwa pressure. Wiki iliyo mbili zilizopita nilikuwa nyumbani, mtoto wa dada yangu, mtoto wa mama mkubwa alifariki. Sasa ameacha mke na watoto. Mke kuona mume ameondoka ilikuwa ni shida, ni pale pale anasema hana pressure, lakini tukashangaa mtu anafanya nini? Anaanguka, anazimia. Mpaka siku ya pili ya msiba bado akiwaza si namna gani anaanguka, anafanya nini? Anazimia. Sasa kwenye matukio kama hayo, mkishavuka, kwa nini msimwambie Mungu asante? Kwa sababu ungeweza kuondoka na mtu mwingine. Lakini pia anapoondoka mtu mwingine, mtu mwingine anaweza kupata ulemavu wa kudumu kwa sababu ya stroke na vitu vingine ambavyo vinaweza vikampata. Kwa hiyo anapokuja kushukuru hapa, si kwamba wanashukuru kwa sababu mwenzao kaondoka, hapana, kutokana na matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katikati ya ule msiba. Ametembea pamoja nao, amewavusha. Kwa hiyo tuwape pole sana, na Mungu aendelee kuwa faraja, Mungu aendelee kuwatia nguvu, muendelee kutazama sasa ninyi safari mlionayo. Hao tunasemaga kwamba wamemaliza safari. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi, na kumbuke ni Zaburi ya 90, anasema tumewekewa mipaka, hakuna atakayevuka akisema leo ndo mwisho, huwezi kuvuka uende, ila yeye ndiye anayetuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliyemvusha, tunaambiwa kwenye Biblia, anaitwa Hezekia. Alipomuomba Mungu akamsihi, tazama kazi nilizozifanya, kwa nini unaniondoa mapema? Si alisema lugha gani kwa namna alivyoweza kusema, yameandikwa tu machache pale. Lakini Biblia inatuambia Mungu akasema sasa na kuongezea miaka 15 mingine tena. Ni yeye anatoa kibali. Si kwamba hao waliotoka hawakustahili, hapana, walistahili, ila ni mapenzi ya Mungu amewambia sasa mnaishia hapa. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine, tuwapongeze kwa mambo makubwa ambayo mmeendelea kuyafanya. Hapa viongozi wa idara wamesema, nami nisiyarudie. Uwame wamesema, uwake wamesema, vijana wamesema, watoto wamesema, uinjilisti katibu wa dini amewasemea. Niongeze tu kidogo kwenye maeneo hayo. Tunapotaja uwame, sio wale wanaoimba tu. Uwame sio wale viongozi tu, ni wanaume wote kuanzia miaka 13. Sawa katibu? Katibu Ruhama.
13. 13 mpaka 100 au 2000 kama upo. Wewe ukiwa mwanaume, wewe ni mwanauame. Wewe ni mwana uame. Unatakiwa kuwajibika kwenye nafasi ya wanaume wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia uame ni wanaume wote. Kama ilivyo kwa uwaki, nao vile vile kuanzia miaka 13 na kuendelea. Hao ni uwaki wote. Zamani ilikuwa inaitwa umaki. Ilikuwa ni wamama tu walio kwenye ndoa, basi ndio walikuwa wanahesabika. Lakini baadaye kwa Diocese ya Central Tanganyika sisi tukabadilisha, na ndio maana ukienda jimbo wanatumia umaki, lakini sisi tunatumia uwaki. Ni umoja wa wanawake wote walioolewa na wasiofanya nini na wasioolewa, wote ni akina mama. Lakini wakati mwingine huwa tunakiita kipande kidogo tu hiki hapa cha waimbaji. Wakitaja uwaki wanaoimba tu, hapana, ni wanawake wote wanatakiwa kuwajibika kwenye maeneo ya wanawake au waki. Tukija kwa vijana, mara nyingi tunaweza tukaitazama kundi hili hapa dogo tu wanaoimba. Hapana, hawa ni sehemu ndogo tu, lakini tunapoita vijana ni kuanzia miaka 13. Mwenyekiti, sawa eh?
13 hadi 40. 13 hadi 40.
13 hadi 40. Hao wote ni idara ya vijana. Na hata inapokuja michango, inapokuja si mambo mengine yote ya kutumika, wakati mwingine tunaweza tukaangalia tu kundi hili la Elshadai peke yao. Hapana, ni sisi sote ambao tuko chini ya umri huo, kuanzia miaka 40 kushuka chini mpaka hiyo 13 ni vijana. Sasa hapo haibagui mwanamke wala mwanaume, ni vijana wote. Kwa hiyo tunapokwenda kutumika, tunatumika vijana wote, na wala tusiwasukumie waimbaji peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Na la mwisho la uinjilisti na utume na uwakili, hii ni idara muhimu sana katika kanisa. Hiyo ndio inayosimama kwa ajili ya kumlilia Mungu, kusema na Mungu, na mahali pengine maandiko yanasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana. Hao watu wakikosekana ndani ya kanisa, tunaweza tukajiendea sisi kama sisi tu, lakini kama watakuwepo watu hao wakafanya kazi vizuri, utaona kanisa litakuwa na uhai, kanisa litakuwa na nguvu, kanisa litaendelea kuwa makimbilio ya kila mmoja. Watu hawatakimbia mahali pengine. Mchungaji, mimi huwa naita tuition. Kama ambavyo kuna shule watu wanasoma, lakini baadaye wanasema masomo ya ziada. Kuna baadhi ya watu yawezekana hata sijui hapa, lakini maeneo mengi baada ya ibada hii utakuta anaenda mahali pengine tena. Anaenda sema bwana, kule kuna nimeenda kanisa la kiroho mahali fulani. Hivi hapa kwa watakatifu wote sio kanisa la kiroho? Jamani, hapa sio kanisa la kiroho? Sasa kwa nini waite wengine wa kiroho hapa sio wa kiroho? Tunafanya nini? Nimeenda kanisa la Pentekoste. Kwani sisi sio matunda ya Pentekoste? Hakuna kanisa ambalo limekuja kabla ya Pentekoste. Sisi sote ni matunda baada ya siku ya Pentekoste, ndipo kanisa likaenea sasa kupitia wale mitume, kwamba sasa kaendelea kuihubiri injili huko na huko na huko na huko. Kwa hiyo ni matunda ya Pentekoste. Mimi huwaga na washangaa mtu akinisema kwamba mimi ni Mpentekoste, wewe sio Mpentekoste, na mshangaa hajui. Lakini sisi sote ni matunda ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Na hata watakatifu wote hapa sisi ni matunda ya nini? Ya Pentekoste. Wala usije ukajibagua ukawaita wengine wa Pentekoste, wewe sio Mpentekoste. Hapana. Sisi ni matunda ya Pentekoste yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hiyo idara ni muhimu sana ndani ya kanisa na ina kitengo chake hata diocese wanaendelea kuhimiza, na ndio maana umesikia katibu akitaja habari ya utume ya kwenda mahali pengine kwenda kuihubiri Injili. Lakini hata hapa hapa kwetu bado tuna utume wa kuhakikisha kila mmoja ndani ya maeneo yetu ameshapata ubatizo, ameshapata wokovu, ili twende wote mbinguni. Si kwamba hapa kwa Chadulu wote wamebatizwa, hakuna ambao hawajabatizwa. Kuna wengine wako hapa hapa. Kuna msemo wa Wagogo, watu wa Dodoma, wanaposema unapotaka kumulika nyoka usianzie kumulika mbali, anzia wapi?
Anzia wapi? Miguuni. Na ndio maana nimesikia hapa kunatajwa ubatizo, inaonekana wiki kusini, wiki la mwisho kutakuwa na ubatizo. Bado wapo wengine wako hapa. Uinjilisti tuendelee kuupeleka, tuhakikishe kwamba ndani ya maeneo yetu watu ambao hawajabatizwa hao nao wanabatizwa ili wawe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema maneno hayo, lakini pia niwapongeze kwa ajili ya CCF kama katibu alivyosema, na mambo ya RDF, mifuko ya diocese na dinari, mnafanya vizuri. Naomba mjipongeze kwa makofi, hamna madeni. Hayo mengine tu madeni madogo madogo ambayo yawezekana kwa kutokujua au kujua hamkuweza kuyatimiza. Ni imani yetu 2024 mtakwenda vizuri, na wakati mwingine walilemewa watu wachache wakaachiwa hao, lakini kila mmoja wetu akifanya haya madeni madogo madogo ya idara ya vijana, uwame na uwaki, watoto hayatakuwepo. Kila mmoja wetu akifanya kwa uaminifu hayatakuwepo. Lakini pia tuwapongeze kwa ajili ya mambo ya uwekezaji kwa ajili ya kujenga hizo frame, naomba mjipongeze kwa makofi. Jambo hili ni jambo muhimu sana. Kanisa haliwezi kwenda pasipo na vitega uchumi. Kanisa haliwezi kwenda kwa mfumo wa ombaomba, haliwezi kwenda. Nimeona hapa mchungaji anasema jamani, watoto wetu wanadaiwa, watakapokuwa wanaweka wanaimba hapa, tuweke kitunga hapo. Wafanye nini? Ni kama sehemu ya kuwachangia. Ametumia tu janja fulani, yani kuona kwamba badala ya kuwa labda si tu jamani, sasa tunifanye nini? Hapo hapo wanapoimba basi muwapongeze hapo hapo, fanya hivyo hivyo. Lakini haya mambo mengine yanaweza kafanywa na mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, wakawa wamefanya nini, wameyamaliza. Sasa diocese ikasimama ikasema kanisa lazima liwekeze. Na mimi mara nyingi huwaga nina msemo, mchungaji, kuna mambo matatu. Hayo mambo matatu bila ya kuwepo ndani ya kanisa, kanisa halijakamilika. La kwanza ni uchumi. La kwanza mimi ni uchumi. Kanisa ambalo liko vizuri kiuchumi, hilo haliwezi kukosa kufanya kazi hata nje ya maeneo mengine. Hata nikitaka kuwatuma watu waende mahali na watuma wanakwenda, kwa sababu hali ya kiuchumi iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linapokwenda kumuona mgonjwa, wakati mwingine tunaenda kumuona mgonjwa, basi tunaishia mchungaji tu, bwana sasa Mungu akutie nguvu, Mungu akuponye, tuombe. Mkishaomba baadaye mnaanza kunawa mikono bila maji, mnaondoka. Hata kidonge cha paracetamol hamna, hata kasukari nusu hamna, hata nini hamna. Sawa, mmeenda, lakini mtu huyu amekula hata kauji. Inatakiwa kanisa linapokwenda hata kumuona mgonjwa, basi linaenda limesheheni, kama ni sukari, kama si ni vitu gani, hawa watu wamefanya nini? Hata mnapomuhimiza jamani, wewe unakula chakula, hivi maji unakunywa, sawa, lakini mbona mmeniacha mikono mitupu? Kanisa na uchumi, hapo kanisa linakwenda. Hata Mungu wetu kabla hajamuumba mtu alianza kwanza kumtengenezea mazingira. Anasema kaumba kila kitu, ndipo akaja kumweka nini? Akaja kumweka mwanadamu. Kama ilivyo leo, kuna wengine akishaoana, tusizae kwanza, tuwe na mambo ya uchumi, wanaweka nani mambo ya uchumi vizuri, wanazaa mtoto bado mdogo, wanamfungulia akaunti, anapokuwa anakuta huyu mtoto amewekewa mazingira mazuri. Kanisa letu limekuwa nyuma sana, limekuwa nyuma sana. Mahali pengine tumepokea injili kutoka kwa wamishonari, walituletea mambo mazuri, lakini mambo mengine bado walitudumaza. Walisimama wakasema, tafuteni kwanza ufalme wa wapi, mengine yote Bwana atafanya nini? Hapana, vitu vyote lazima tuende navyo. Kwa sisi tunawapongeza sana sana kwa hiki ambacho mmekifanya, mnaona.